Sasa jambo la kumshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya sadaka.
Amen. Kabla ya kuomba kwa ajili ya sadaka na waimbaji pande kwako hapo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi naomba unisaidie kumsalimu jirani yako na kumkaribisha katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Magomeni All Nations Christian Center. Tuko na amani, mshangilie Bwana Yesu. Nianze na wale waliopokea mwaliko kupitia redio na wamekuja kuabudu na sisi. Ulisikiliza mahubiri jana ya redio wapo saa 8 mchana. Tulitoa mwaliko na Mungu amekupa neema ya kufika. Labda naweza kuona tena mikono ya wale watu waliokuja kupokea mwaliko. Naomba msimame, simama tu. Naomba niwasumbue mje hapa mbele, nataka niwakabidhi kwa mchungaji hapa. Naomba tuje, chukua kilicho chako, chukua kila kitu cha kwako ulichokuja nacho, usikiache pale. Kiti kiache tu, kiti kiache. Mchungaji kuna mahali anaenda na wewe, alafu atarudi atakuweka mahali pazuri pa kukaa. Mungu awabariki, makofi kwa ajili yao. Nikukaribishe wewe ambaye unachangia kwa ajili ya huduma hii ya redio. Ni ile akaunti ya Great Harvest International. Sasa tumeanza huduma za mahubiri kwa njia ya redio. Tunamwamini Mungu kwamba tutaendelea na matokeo umeyaona ile siku ya kwanza. Niombe Mungu akutie nguvu uendelee kutoa. Gharama ni kubwa, lakini haifananishi na roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ni ya thamani zaidi. Kwa hiyo nikuombe uchangie, unaweza ukamwona Elidath, ukamwona Mrs. Chagula, au wanafahamu zile namba za account, ukawapa mchango wako ili waende wakaingize kule. Mimi niendelee kuhubiri na Mungu anipe neema niende na Praise Power pia. Watu wanamhitaji Yesu. Baada ya yale mahubiri ya nusu saa, nilipokea message ya mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na kichwa sana, lakini aliposikiliza maelekezo, niliposema weka mkono kwenye redio, akaweka, akapokea uponyaji pale pale. Akanitumia message kwamba nilikuwa naumwa, nilishikwa na kichwa sana. Ile message sijaifuta, nafikiri ni miongoni mwa hao, sijui, lakini nilipoweka mkono kama ulivyonielekeza, nimepokea uponyaji. Mwingine akasema sasa umeniongoza swala ya toba, nikajua ni wapi anatokea. Amen. Basi tuendelee kushiriki kwa maombi na kwa michango yetu, kama ambavyo mhamasishaji wa matoleo wamesema, sadaka tunazotoa zinaeneza ufalme wa Mungu. Ukiliona hilo na ukalitambua na ukijua kwamba umpi mwanadamu, unampa Mungu, Mungu atakubariki sana. Mimi nipo hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na wewe upo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Shetani asije akakudanganya kwamba kuna mtu yupo kwa ajili ya faida yake. Bila shaka kula ndakula kama unavyokula, kuvaa nitavaa kama unavyovaa. Wewe unakula kwa ajili ya pesa, unavaa kwa ajili ya pesa, na mimi nakula kwa ajili ya pesa, navaa kwa ajili ya pesa. Lakini kama wewe ulivyo na shauku ya ufalme wa Mungu, mimi pia nina shauku ya ufalme wa Mungu. Pesa yako itafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tangazo la ndoa kwa mara ya pili, John S. Kalalula na binti yetu Catherine P. Mbise. Hili ni tangazo la pili. Naomba Catherine asimame mahali alipo Zinarushwa live, lakini pia zinarekodiwa. Kwa hiyo akaunti ambayo unaweza ukaitumia kuziona ibada hizi hata baada ya kutoka hapa, wewe nenda tu kwenye kompyuta yako, kwenye simu yako, kwenye internet, Google, alafu ukishaingia bonyeza, andika www.magomeniustream, ibada zote zinatokea pale, alafu utachagua ni ipi unataka uisikilize. Unaona picha na unasikiliza sauti. Una Google, ukifika unaandika www.magomeniustream au ile akaunti ambayo wanakurushia hapo. Ile ni ina herufi mengi, unaweza ukapitiwa, lakini hii ukisha Google www.magomeniustream ni rahisi. Lakini pia tunatangaza huduma hii ya siku 100 kwenye gazeti la Jibu la Maisha, na gazeti la leo peji 2 linazungumzia habari yetu, na peji 2 hizi maana yake ni 400,000. Kwa hiyo niombe uchukue ile gazeti ili pia uwatangazie wengine huduma zinazoendelea hapa. Lengo ni kuzifikia hizo roho ambazo unaona Yesu anazileta. Hiyo ndio shabaha yetu kubwa, watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu. Tunaingia hiyo gharama kwa lengo hilo. Kwa hiyo nunua hilo gazeti, wape na wengine, waalike na wengine. Pia tuna vipindi vya redio tumeanza sasa rasmi. Kwa ni kuombe ushiriki si tu kwa kuchangia, lakini pia kwa kuwakaribisha wengine wasikie. Kila Jumamosi saa 8 mchana Wapo FM 98.1. Wapo FM 98.1. Unaweza ukamshirikisha yeyote yule unayependa asikilize neno la Mungu. Na hili kwa kuwa ni neno la Mungu litakuwa na matokeo. Yamkini wewe mwenyewe huwezi kumshuhudia, lakini mwambie fungua Wapo Jumamosi saa 8 mchana FM, mita bendi zake ni 98.1. Pia tunayo akaunti ya Facebook, tunatangaza hii kampeni yetu ya siku 100. Naomba ile akaunti ya Facebook irushwe pale kwenye screen, ichukue hiyo, tusaidie kutangaza. Nyinyi ambao mko kwenye hiyo mitandao ya kijamii, basi tangaza ili kongamano letu, tangaza hiyo mikakati yetu ya siku 100, ili marafiki zako waweze kujua. Kwa njia hiyo wengi watafikiwa na hii habari njema na wengi wataujia ufalme wa Mungu. Baada ya kutoa matangazo hayo, nikwambie ratiba yetu inaenda kama kawaida. Kesho tutakuwepo hapa saa 12 asubuhi, tutakuwepo saa 10 jioni. Vivyo hivyo mpaka Ijumaa, kila siku saa 12 asubuhi, saa 10 jioni. Lakini siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi muda huo wa saa 10 jioni nitaomba pia nionane na mashemasi wote na viongozi wote wa idara, kwa sababu sasa tunajiandaa kuingia kwenye ile awamu ya pili ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Nahitaji niwaandae vizuri hawa viongozi ili kwa pamoja tukavune mavuno. Lakini wote tuje, ibada ziko kama kawaida, ila tutakuwa na muda maalum na hawa viongozi, mashemasi na viongozi wa idara. Wapendwa, tuko pamoja, ratiba zetu zinaendelea. Lile kongamano la wanawake la ndoa halipo, limeahirishwa kwa sababu mahudhurio ya kongamano letu la wanawake yalikuwa mabaya kwa hapa Magomeni, lakini sehemu zingine yalikuwa mazuri. Mimi nilikuwa mwalimu Mbezi Beach, walikuwa na kongamano zuri sana kulinganisha na la kwetu. Kwa sababu hiyo viongozi waliona hawawezi kuendelea na ratiba ya ndoa ya semina ya ndoa leo kwa sababu ya mahudhurio. Kwa hiyo ile semina ya ndoa leo haipo. Ameni wapendwa. Kwa hiyo tunaendelea na ratiba zetu kesho kama kawaida. Mwambie jirani yako kesho kama kawaida, saa 12 asubuhi maombi, saa 10 jioni mafundisho.
Kabla House of Joy hajakuwa kwenye wingu la baraka, tuna dakika kama 20 za kumsifu Mungu na kuimba pamoja.
Wako mbinguni wakikuadhimisha jina lako, wakikuabudu wewe mtakatifu, wakisema u mtakatifu.
Asante Mungu kwa pendo lako la ajabu, ukamtoa mwanao Yesu ili awe dhabihu takatifu. Asante Yesu kwa sadaka yako ya damu, ya damu. Tumepata ukombozi, tumepata ukombozi, tumepata ukombozi kwa kupitia damu yako. Tumesamehewa dhambi, tumekombolewa, tumewekwa huru. Yesu, asante. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Maisha yetu yako vizuri, tuna amani ya moyo, tunalo tumaini katika wewe Yesu. Ulijitoa nafsi yako kwa Unastahili wewe Mungu, unastahili, unastahili Mungu, unastahili. Ni haki yako kusifiwa, ni haki yako kuabudiwa. Wewe uliyemnunulia Mungu watu kwa damu yako, watu kutoka kila kabila, lugha, taifa, ukatufanya kuwa wana wa Mungu, wana wapendwao sana, umetufanya kuwa taifa takatifu, uzao wa kiteule, ukuhani wa kimungu. Hatukustahili, lakini ni wewe Yesu umetustahilisha. Asante kwa neema hii ya wokovu na mwito mkuu sana wa utakatifu. Bariki mkutano huu, bariki mioyo yetu, neno lako likaenee kwa kishindo, maarifa na hekima ya rohoni ukatujalie. Yesu, asante kwa kuwa upo nasi. Yote yanafanyika kwa utukufu wako, katika jina lako kuu na la ajabu tunaomba tukiamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki. Fungua Biblia yako pamoja nami
Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Nataka kwenda kuzungumza kwa habari ya imani yetu, utetezi wa imani.
Ya imani yetu na kuishi imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15. Mwandishi wa kitabu hiki ni Mtume Paulo.
Moral ethics. Ni watu ambao walienenda
Na maadili ya kimungu. Hata ilifika wakati mtoto anashirikiana tendo la ndoa na mama yake. Ilifika wakati dada anashirikiana tendo la ndoa na kaka yake. Ilifikia kwenye ibada zao, hitimisho lao ni sherehe ya ngono. Watu hawa waliishi maisha machafu yasiyompendeza Mungu. Kulikuwa na kila namna ya mmomonyoko wa maadili. Paulo kama mwalimu na mtume aliyepeleka habari njema alikuwa na kazi sana ya kutatua matatizo ya tabia, karakta. Ukisoma nyaraka hizi mbili alizoandikia Wakorinto utaona maeneo kadhaa Paulo akikabiliana na tatizo la mmomonyoko wa maadili kwa jamii hii ya Wakorinto. Lakini katika sura hii ya 15 ambayo nataka kwenda kujadiliana na wewe hapa, Paulo ashughuliki na tatizo la karakta, la tabia, halikabili tatizo la ethics za moral. Hapa anakabiliana na tatizo la fundisho au mafundisho yasiyo sahihi. Kulikuwa na tatizo tena jingine katika watu hao na mji huo, kupokea mafundisho yasiyo sahihi, na hili ni jambo kubwa sana kwa maisha ya mwamini. Ni vizuri mwamini ajue kile anachoamini, ajifunze na aishi kile anachoamini. Paulo alihubiri kwamba Yesu aliteswa na kufa. Wakorinto wakaamini kwamba Yesu aliteswa na kufa. Paulo alihubiri kwamba Yesu alizikwa. Wakorinto wakaamini kwamba Yesu alizikwa. Paulo alihubiri kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu. Wakorinto wakaamini kwamba
Yesu alifufuka. Lakini baada ya yeye kuondoka, wakaibukia walimu wa uongo, wakawaambia Wakorinto kwamba yale aliyohubiri Paulo yana mapungufu, na upungufu wenyewe ni huu kwamba Yesu hakufufuka, na kwa kuwa Yesu hakufufuka, hakuna kiama ya wafu, yaani hamna ufufuo wa wafu. Habari hizi zimfikia Paulo. Sasa Paulo anapambana na elimu hiyo ya uongo, anakabiliana na fundisho hili la uongo lililoingia linalokataa kiama ya wafu, ufufuo wa Yesu. Kabla sijasoma, nimeona vyema nilete utangulizi kwako. Ikiwa mtu yeyote anahubiri kwamba Yesu hakufa, Yesu hakuzikwa, Yesu hakufufuka, hiyo ni imani potofu na anayehubiri ni nabii wa uongo. Narudia, ikiwa mtu au dini au taasisi au kitu chochote kinakana kifo cha Yesu, kuzikwa kwake na kufufuka kwake, imani hiyo ni potofu na mwalimu huyo ni mwalimu wa uongo. Na ninyi mnafahamu kwamba hata kizazi chetu hata hapa jirani.
Sasa hili ni fundisho la msingi mno, na huu ndio msingi wa imani ya Kikristo. Kwa hiyo Mtume Paulo anachukua muda na juhudi na kila elimu na uwezo aliopewa kuhakikisha anapingana na fundisho hili potofu ili kuwasaidia na kuwaimarisha waamini wajue kwamba ni hakika ufufuo upo, Yesu alifufuka na waaminio Yesu watafufuliwa. Kwa nini jambo hili ni msingi wa imani? Kwa nini ufufuo wa Yesu ni msingi wa imani ya Kikristo? Kwa sababu mwanadamu ana maadui kwenye maisha, na adui wa mwisho wa mwanadamu ni kifo. Kifo amewashinda wanadamu wote. Mwalimu Nyerere, baba wa taifa hili, alisema, na mimi namnukuu, kwamba nchi yetu inakabiliana na maadui wakuu watatu: adui magonjwa, adui umaskini na adui njaa. Maadui wa taifa hili, adui ujinga, sorry, adui ujinga, umaskini na maradhi. Sasa hao ni maadui wanaolisumbua taifa letu, lakini nataka nikusaidie kwamba hao maadui, kuna baadhi ya wanadamu wamewashinda hao maadui. Nisikilize vizuri. Adui maskini, kuna watu wamemshinda, wengine wako ndani ya nchi hii na wengine wako nje ya za nje. Kwa mfano, Mengi kamshinda adui maskini. Mengi umaskini umeshindwa kwake. Poverty has been defeated. Hana ndoto wala wazo la kwamba yeye ni maskini au atakuwa maskini. Ana hela za kutosha za kula yeye na watoto wake. Kwa hiyo adui maskini kwake hayupo tena. Bakhresa amemshinda adui maskini, Dewji kamshinda, Rostam Aziz amemshinda, na wengine nisiowajua mimi wameshinda vita hii dhidi ya adui maskini. Yaani kwao hiyo hadithi haipo. Sio kama umenielewa. Huyu adui anaweza kushindwa, lakini pia kuna mataifa duniani yamemshinda adui huyu maskini. Sio tu mtu mmoja binafsi, yako mataifa. Kwa mfano Amerika, Marekani imemshinda adui maskini. Wana uwezo wa kulisha watu wao, wana uwezo wa kusomesha na kuwatunza watu wao na wakakusaidia na wewe. Kwa hiyo as a nation wamedefeat huyu enemy anaitwa poverty. Lakini sio Amerika tu, mataifa mengine pia yako mataifa yenye uchumi mkubwa, yenyewe yanajimudu na bado yanawasaidia wengine. Kwa hiyo kwao umaskini umeshindwa. Unanielewa? Huyu adui ujinga pia wako watu wamemshinda hata ndani ya nchi hii. Kuna watu wana elimu nzuri, viwango vyao vya elimu na madaraja yao ni ya juu. Kwa hiyo kwa msingi huo ujinga wameushinda, sio adui tena kwao, wanaofahamu, wanauelewa, hawako tena magumu. They defeated this enemy ignorance. Hata mimi nimemshinda huyo na hata wewe umemshinda huyo adui maradhi. Believe me, kuna watu wamemshinda pia, na kuna mataifa yamemshinda. Kuna watu wanaishi mpaka miaka 90 hawajawahi kuugua, wako duniani hapa. Kuna mataifa malaria haipo, wameshinda vita ya maradhi. Kwa hiyo maadui hao watatu, kuna wanadamu wameweza kuwashinda ambao ni maadui wakubwa wa taifa hili, lakini kuna maadui zaidi ya hao, ila yuko adui mmoja. Marekani kashindwa, Bakhresa hawezi kumshinda, Mengi hawezi kumshinda, Obama hawezi kumshinda, si mwingine anaitwa adui kifo. Huyu ndio adui wa mwisho wa mwanadamu, na atamshinda kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua. Haijalishi ana digrii 100, haijalishi ana hela mpaka Ulaya, haijalishi ana afya ya kufaa sana. Kifo hashindi na cheo, kifo hashindi na elimu, kifo hashindi na fedha. Kifo ni adui wa mwisho na amedefeat kila mwanadamu Chini ya huyu bwana anaitwa kifo. Lakini duniani miaka 2000 iliyopita akaja mwanaume mmoja akasema, yule adui aliwashinda ninyi, yule adui aliwashinda wasomi, yule adui aliwashinda wenye fedha, yule adui aliwashinda wenye nguvu, huyo adui ambaye ni juu ya wote, mimi naenda kumshinda. Wakampiga, wakamweka msalabani, akafa, akaenda kuzimu, akaibuka, amemshinda kifo ili ashinde na apate kushinda. Ni Yesu pekee aliyeshinda kifo, ni Yesu pekee aliyeshinda mauti. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna rais, hakuna tajiri, hakuna msomi aliyeshinda kifo. Ni mmoja tu anaitwa Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Na ndio maana shetani anapotoa hii fundisho,
Kwa sababu anataka wote waone hakuna aliye na nguvu juu ya kifo.
ndio wanasema Yesu alikimbia msalaba akamwachia Simeoni akaenda India. No, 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 no. Aliubeba mpaka Kalvari, wakamweka msalabani, wakasema tumemweza, wakamweka kwenye kaburi. Nataka nikwambie, ardhi ikatetemeka, jiwe likatoka, ashinde na zaidi ya kushinda, akafufuka, ameshinda kifo na mauti. Anazo funguo, ni mmoja tu aliyemshinda adui kifo, anaitwa Yesu. Glory! This is Jesus. This is Jesus. Paulo akaanza kuandikia Wakorintho kuthibitisha juu ya uweza na nguvu ya kushinda kifo ya Yesu, kuwaambia kwamba kiama ya wafu ipo, Yesu ameshinda. Alikuwa na hoja tatu. Hoja ya kwanza kuthibitisha, maana walimwambia tuthibitishie kama kweli Yesu amefufuka. Akawathibitishia kwa ufufuo wake wa Yesu, akatoa ushahidi kuwaambia kwamba Yesu alifufuka. Mbili, akasema kwa sababu Yesu amefufuka, wote wanaomwamini nao watafufuka, kitu ambacho walimu wa uongo walisema hamna ufufuo, hamna kiama ya wafu, maana yake kifo ndio mwisho. Lakini Paulo anasema hapana, kwa sababu huyu anayeaminiwa alifufuka na hao wanaomwamini watafufuliwa. Alafu akamwambia watafufukaje? Watu waliozikwa wakaoza ardhini watafufukaje? Akajibu hoja ya tatu kwa kuwaeleza jinsi ya ufufuo wa mwili. Una muda nikupe hayo? Twende pamoja. Sura ya 15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza, Paulo anaanza kwa wale wenye kupenda kujifunza. Basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiria au niliyoihubiri, ambayo ndiyo mliipokea, na katika hiyo mnasimama. You see? Anaambia ile Injili niliyowahubiri mimi Paulo niliipokea, na ninyi mkaipokea, hiyo Injili ndio inayowasimamisha. Mstari wa pili, kwa hiyo mmeokolewa, mmeokolewa kwa kupitia ile Injili, ikiwa mnayashika sana maneno, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kama anawaambia, mkishika maneno niliyowahubiria, ambayo haya yanapelekea muokoke na msimamo, mkiyashika hiyo Injili inawaokoa na inawasimamisha, na in fact ndio iliyowaokoa na kuwasimamisha. Lakini msipoyashika ni bure, msipoyaamini ni bure. Anajenga hoja mstari wa tatu, anasema kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea Nyinyi mwenyewe ya kuwa Kristo alikufa. Kwa hiyo Paulo alihubiri mahubiri yake kwa Wakorinto ya kuwa Yesu alikufa. Maana hii ndio injili aliyoipokea yeye, na yeye akahubiri kama alivyopewa na Bwana. Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Aha. Anaendelea, kama yanenavyo maandiko. Unaamini Yesu alikufa kwa ajili yako? Kwa sababu wewe na mimi ni wenye dhambi. Hiyo ndio imani sahihi. Moja. Anasema na ya kwamba alizikwa kwa ajili ya dhambi zetu. Unaamini Yesu